Ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Ezekiel,
A book of Ezekiel,
sura ya 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta miongoni mwao
and I will search among to them
atakaye litengeneza boma
the one that was going to build this house
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka.
and to stand before me a place where it's broken.
Mungu huwa anatafuta mtu.
God is always searching a person.
Na Biblia inasema atakayesimama mahali palipobomoka.
And Bible say a person stand on the broken ground.
Habari njema kila familia,
The good news in any family, God is searching a person.
Mungu hutafuta mtu. Na habari njema ni wewe unayenisikiliza sasa,
The good news is that the one that's listening me now, you that's following me by any means.
wewe unayenifuatilia kwa njia yoyote, Mungu amekusudia wewe ujifunze na tuombe leo. Akiwepo atakayesimama akaomba,
If there is someone that's stand and pray,
basi yuko Mungu atakayejibu.
that there is a God that is going to answer.
Sifa kubwa Mungu alionayo, hajibu watu kwa sababu watu wana shida tu.
The main character that God has doesn't answer because people, they have a problem.
Anangoja atokee mtu atakayeomba.
He's waiting for someone to who can pray.
Atokee mtu atakayesema hapana kwenye hii familia.
Someone has to come and say no in this family.
Haiwezekani tupite mahali hapa.
There's no way that we pass through this.
Haiwezekani hali hii tutese kiasi hichi.
There's no way that this situation that's afflict us.
Akitokea mtu wa kuomba, yuko Mungu wa kujibu.
When that person appear, there's a God to answer.
Kama hayupo wa kuomba,
If there's no one to pray, there's a God that's to look at it.
yuko Mungu wa kuangalia. Ataangalia mpaka atakapoinuka mtu,
We'll look until someone stand.
mpaka atakapotokea mtu atakayejielewa.
Until someone appear, the one that's understand.
Wakati ambao wa Esther, Wayahudi walifika mahali pagumu sana,
A time of the Esther, Jewish reach on this difficult situation.
mahali ambapo mtu mmoja aliinuka, alikuwa anaitwa Hamani,
A place is someone who standing by the name Haman.
na maandiko yanasema aliinuka kufanya vita.
The word of God say he raised to fight.
Taifa la Israeli likawa kwenye shida,
The nation of the Israel was in the problem.
lakini Esther alikumbuka, akikuwepo mtu wa kuomba,
But Esther remember, if there's someone that can stand and pray, there's a God that is going to answer.
yuko Mungu atakayejibu. Esther hakutishwa na yale matisho ya Hamani.
Esther wasn't afraid with the
Akasema hapana, kakusanya Wayahudi wote ngomeni
and he said that gather all the Jewish in the house.
siku zote,
All these 3 days, a day and a night.
usiku na mchana. Kuna kesi zinatakiwa zichukuliwe serious
There's a case that's been taken very serious in order to finish on the certain family.
ili ziishe kwenye familia za watu. Kuna kesi lazima zichukuliwe serious
There's a case I've been taken very serious in order to finish on people's generation.
ili ziishe kwenye uzao wa watu. Lazima watokee watu ambao wataomba.
They have to appear people that they can pray.
Si tu kwamba kuna watu wanajua, si kwamba hawajibidiishi,
It's not that they don't have effort.
wanafanya bidii kwa nguvu zao zote, lakini hawaoni mpenyo.
They have a lot of the effort, but they don't see the outcome.
Wanatakiwa wajue wageuze majeshi yao, wayaelekeze katika maombi, kwa sababu akiwepo wa kuomba,
They have to turn their army toward to the prayer. Because if there's someone can pray, there's a God that can answer.
yuko Mungu wa kujibu. Esther akawaambia Wayahudi wakusanyike usiku na mchana, watu wakaomba.
Esther told all the Jewish gather together.
And night and the day, people, they pray.
Waraka ulikuwa umeshaandikwa ya kwamba Wayahudi wote wauawe, lakini walipoomba yaligeuka kule yalipokuwa yametokea.
The letter was already wrote. That's all Jews should be called. But when they pray, it turns where it comes from.
Ndivyo nataka nikwambie siku ya leo katika jina la Yesu.
And that's what I want to tell you today in the name of Jesus.
Kuna mambo yatajeuka yalipotokea.
They're the thing that's who turn where it comes from.
Kuna shida zitajeuka zilikotokea.
They're the thing that's who turn where it comes from.
Kuna matatizo yatajeuka yalipotokea katika jina la Yesu aliye hai.
There's a problem that's who turn where it comes from. In the mighty name of Jesus Christ.
Nao utamuona Mungu aliye hai anayetetea watu katika jina la Yesu aliye hai.
And you're going to say, God, that's mighty. That's who defend the people in the name of Jesus.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Kwa nini ni muhimu kuomba kwa ajili ya familia? Nina sababu nne za muhimu sana kwa nini tuombee familia. Sababu ya kwanza, familia ni shina la kila mtu. Ukitafuta watawala wanatoka kwenye aina fulani ya familia.
They come in the one source of the family.
Ukienda ukitafuta majambazi nao
If then you're searching for the robbers, they come into the certain family.
wanatoka kwenye aina fulani ya familia. Ukitafuta makahaba
When you're searching for the prostitute, they come into the certain family.
wanatoka kwenye aina fulani ya familia. Kwa hiyo familia ni shina.
So the family, it's a root.
So tunaombea familia kwa sababu familia ni shina, ni shina.
So we pray for the family because family is a root.
Ukiona kiongozi mla rushwa
If you see a leader's,
ni matokeo ya kutoka kwenye familia fulani.
it's outcome from certain family.
Ni muhimu sana kuheshimu familia uliotoka,
It's so important to respect the family that you come from because it's the root of your family.
kwa sababu ni shina la maisha yako. Kama ilikuwa na shida, we tengeneza sasa, anza kutengeneza sasa.
If it has a problem, start to amend now.
Na kama umeanza familia yako wewe, ni lazima uhakikishe unafika kwenye kiwango cha Yoshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
If
Ukikutana na bidhaa isiyofaa,
you meet a product that is not good,
ukiziteketeza hizo bidhaa hujafanya kitu bado.
if you burn that product, you haven't done anything.
Kwa nini hizo bidhaa zinatengenezwa kwenye kiwanda fulani?
Because that product has come from the source.
Sisi tunaombea familia hapa
We are praying for about the family here because we know that secret.
kwa sababu tunajua siri hiyo. Familia ni kiwanda
The family, it's a company.
kinachozalisha watu.
That's our product people.
So tukiomba Mungu akaikomboa familia,
So when we pray and God save a family,
maana yake Mungu amekomboa watu.
it means that God has delivered people.
Serikali imepiga marufuku ile mifuko ya plastiki ile, si ndio? Issue sio kuchoma, si ndio? Issue ni kwenda mahali zinapozalishwa kufunga, kwamba tangu leo ninafunga uzalishaji wa mifuko hii. Kwa nini natoa mfano huu?
Why am I giving this example?
Tuna majambazi barabarani, kumbuka.
We have thieves on the street, remember.
Hawa majambazi wanatoka kwenye familia fulani.
These thieves are coming from certain family.
Tuna makahaba barabarani.
We have prostitutes on the street.
Hawa makahaba wanatoka kwenye familia fulani.
These prostitutes are coming from certain family.
Kuwa makini sana namna unavyoiongoza familia yako, watoto wako, kwa sababu familia ni shina
Be careful the way you lead your family, your children, because a family, it's a root of any man under the sun.
la kila mwanadamu chini ya. So ukijua namna hii utawekeza muda kuomba juu ya familia,
When you know like this, you invest time to pray before family.
kwa sababu familia ndio inawazalisha aina fulani ya watu.
Because a family, the one that's produced certain kind of people.
Familia yako inaweza kuandaa kuwa jambazi.
Your family can prepare for you to be a thief.
Familia yako inaweza kuandaa kuwa kahaba.
Your family can prepare you to be a prostitute.
Familia yako inaweza kukuandaa kuwa kiongozi mzuri sana.
Your family can prepare to be a good leader.
Familia yako inaweza kuandaa kuwa mtumishi.
Your family can prepare to be a minister.
Familia inaweza kuandaa kuwa yeyote.
A family can prepare to be any person.
Kila unayemuona barabarani
Any person you see in the street, it's the outcome of the root.
ni matokeo ya shina ambalo ni familia. Kwa sababu hiyo tu lazima tuombe familia.
For that reason, we have to pray for the family.
Lee mtoto katika njia impasayo,
Raise a child in the right way,
naye ataiacha hata atakapokuwa mzee.
and he will never forsake it, even when he began.
Roho wa Mungu akaniambia,
The Spirit of God told me, in the many wedding,
kwenye harusi nyingi unaona baba na mama wanasema tumeangalia sana tukasema sijui ni zawadi gani tukupe,
you see a father, they say that we have,
Tukahitimisha kwamba tuwanunulie Biblia.
and we end up saying, let's buy a Bible.
Tunakununulia Biblia fulani,
We buy you certain Bible.
tumenunua Biblia ya kwako na mke wako. Mtoto usiyemfundisha Biblia utotoni akakuwa nayo ikiwa moyoni mwake na akatembea nayo, hayo unaofanya ni maigizo.
A child that you have never taught your Bible since ever childhood and grow it, what you do.
Ukimfundisha akamjua Mungu vizuri, kabla hujamnunulia atanunua mwenyewe, ataitafuta.
If If you teach and know God very well, before hasn't buy will buy himself.
Kwa hiyo kama una familia
So if you have a family, it's so important for us to pray.
ni muhimu sana tuombe leo. Kwa nini namba mbili? Kwa nini tunaombea familia?
Why we pray for the family?
Ajenda za Mungu
A God agenda,
zinaanza na familia,
it started with the family,
lakini pia ajenda za kishetani pia, my God, zinaanza na familia.
but also satanic agenda, it's starting with the family.
Kaangalie pale Edeni, ajenda ya Mungu ilianza na nani? Familia.
Look in the agenda of God is starting with the family.
Nafikiri unajua ya kwamba Mungu alipoumba dunia hakuliumba taifa, aliumba mtu mume na mtu mke.
I think with the family.
Kwa nini? Mungu anajua ajenda yake
Because God knows his agenda.
inaanzia kwenye familia.
It's starting the family.
Angalia kwa habari ya Edeni na ndio utanielewa ninachosema.
Look regarding Eden, then you understand what I'm saying.
Mungu alipokuwa anatafuta apitishe vipi ajenda yake, angeweza kuanza, nimeshaumba dunia, kila kitu kipo, haya nilete watu hapa wawe taifa moja, wasimame kama taifa. Akagundua issue sio kwa taifa, I start with the family. Wakati Yesu anatakiwa kuzaliwa,
While Jesus was supposed to be born, it needed a family.
ilihitajika familia, na ilikuwa ni Bikira Maria
And it was a Virgin Mary
aliyeposwa na mtu aliyekuwa anaitwa Yusufu.
who was up.
Hii inakuonyesha ya kwamba ajenda ya Mungu yoyote
They showed us any kind of agenda of God.
inapita kwenye familia kabla ya kudhihirishwa.
It's passed in the family before manifest.
Ajenda ya Mungu,
Any kind of agenda of God.
ajenda yoyote kwenye taifa,
Any agenda of the national.
my God, atapitisha kwenye familia.
Any agenda in the national, and the nation of God is passed on the family.
Usifikiri itatokea tu from nowhere, umetoka huko ukawa rais wa Tanzania.
It hasn't come from anywhere that you become the president of Tanzania.
Kuna mfumo lazima ukuzwe nao.
There is a system that you have to raise.
Kuna aina ya familia Mungu atakupitisha. Mfumo.
A system.
Leo hii tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Today we say God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Kwa nini ajenda za Mungu zinapita kwenye familia?
Because it's the agenda of God that's passing the family.
Na mimi nataka nikwambie neno moja.
And today I want to tell you one thing.
Kama umekuja hapa kwa nia ya dhati ama unanifuatilia kwa nia ya dhati,
If you came here with a right, or you following me with a
moja kati ya maombi ambayo tutayaomba leo ni kwamba Mungu apitishe ajenda zake kwenye familia yenu.
one of the prayers,
Nasema Mungu apitishe ajenda zake kwenye familia yenu.
God may pass his agenda on your family.
Sema amina.
Amen.
Ajenda za shetani pia zinaanzia kwenye familia.
The agenda of Satan also starts on the family.
Shetani alipoangalia akaona Musa anazaliwa,
When Satan look and see that the Moses is about to be born,
ambaye ndiye atakayewaokoa Israeli na utumwa,
that's the one that's going to save Israel from saving.
alianza kutafuta namna ya kumuua Musa.
And he started to search the way to kill Moses.
Lengo lake ni nini?
What is his purpose?
Kukatisha maono ya Musa, kuzuia huduma ya Musa.
To stop the vision of Moses. To stop the ministry of Moses.
Shetani alipoangalia
When Satan looks at it,
ya kwamba Edeni imewekwa kama familia itakayoikomboa dunia na dunia ikawa salama,
that's Eden is like a family that's going to save a world and the world be saved.
akasema nitapita hapo hapo Edeni,
Or say, I'll pass there in the Eden.
nitapita hapo hapo.
I'll pass there.
So lazima ujue kwamba ajenda za Mungu
You must know that the agent of God, it's passing the Satan family.
zinapita kwenye familia fulani. Ajenda za kishetani
The satanic agenda, it's passing the Satan family.
zinapita kwenye familia fulani. Taifa linaweza kupita mahali pagumu.
A nation can pass in the difficult path.
Watu wanaweza kupita mahali pagumu.
People can pass in the difficult path.
Kanisa linaweza kupita mahali pagumu
Church can pass in the difficult path.
kama familia zitaombewa,
If the family has not get prayed,
kwa sababu kuna ajenda za kishetani zitapita.
there's satanic agenda that will pass.
Mungu atusaidie.
God help us.
Nasema Mungu atusaidie.
I said God help us.
Jambo la tatu nataka ujue, eneo la upana sana
A wide area
ambalo Mungu alipanga kujifunua
that God planned to manifest
kwa kiwango kikubwa ni eneo la familia.
in high level, it's the area of the family.
Kwa mara ya kwanza Mungu alikuwa hatokei hekaluni, alikuwa anatokea kwenye familia za watu. Hawajanielewa kitu nasema.
On the first time God wasn't appear in the temples, appear on the Satan family.
Kulikuwa hakuna makanisa.
There was no church.
Ilikuwa ni tabia ya Mungu kuwatembelea wanandoa.
It was a character of God to visit a marriage people.
Ilikuwa ni tabia ya Mungu kutembelea familia ya kwanza.
It was a character of God to visit the first.
So Mungu amedesign familia katika hali ambayo anataka ajifunue kwa undani, kwa upana kwenye familia.
So God has designed it.
Na ndio maana familia ikimkosa Mungu
That's why when family lack of God, It's so dangerous more than you think.
ni hatari kuliko na Hii ni tofauti kabisa na sasa. Kila mtu kanisani shida alionao ni shida ya familia, shida ya ndoa, shida ya mume, shida ya watoto, shida ya kitu fulani.
But today you find everyone
Imekuwa vice versa.
it become a vice versa.
Uhalisia wa upana wa kujifunua kwa Mungu ulifungamanishwa na familia.
The art of God manifests to connect with the family.
Na ndio maana lazima tuombe mpaka tuhakikishe Mungu amekuja kwenye familia yako.
Thus we have to pray until we make.
Nasema lazima tuombe mpaka Mungu ajifunue kwenye familia.
We have to pray until God manifests.
Mpaka umuone yule baba asiyeenda kanisani ameanza kupiga magoti kwa Mungu aliye hai.
Until you see that man doesn't go to church, start to pray in the go.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Mpaka ukutane na wale ndugu zako waliokata tamaa, wanaopinga mambo ya imani, ukawaona na wao wameshika msalaba, wanaimba hosana ni mbarikiwa.
Until you meet your sibling, they are giving up.
There is what we call family revival.
Anything. Revival.
Uamsho wa kifamilia.
Family revival.
Baba anamshika Yesu,
A father is holding with Jesus.
mama anamshika Yesu, watoto wanamshika Yesu, wafanyakazi wanamshika Yesu.
Mother holding with Jesus. Children are holding with Jesus. The employer are holding with Jesus.
Kila mtu ni Yesu.
Everyone is Jesus.
Kila mtu ni Yesu.
Everyone is Jesus.
Kwenye biashara zao Yesu, kwenye ndoa zao Yesu, kwenye utumishi wao Yesu.
In your business is Jesus. In the marriage is Jesus. In the servant is Jesus.
Wakifanya namna hiyo, Mungu anajifunua katikati yao.
When they do that, God manifests in the middle.
Kuna watu hapa mnajua mngekaa na waume zenu kwenye maombi, mkapambana kwenye maombi, hizo hali mnazopitia msingepitia.
Amen.
Mnajua kabisa kama huyo mwanaume akaamua kusimama, akarudi akashika msalaba,
You know exactly. If that man decides to stand and holding the cross,
hii mikwamo unayopitia usingepitia.
this obstacle that you're going through, you never go through.
Wengine mnajua ni wake zenu kabisa, mnajua.
Some of you, you know it's your wife, you know.
Wengine mnajua ni mama zenu, kama mama angekubali.
Some of you, you know it's your mother, you know.
Unajisikia kabisa kama mama angekubali, kama dada yangu angekubali, kama ndugu zangu angekubali.
You know if mother agree, if my sister accept, if my sibling accept,
Lakini unaona upinzani unaokutana nao.
but you need the obstacle.
Na ndio maana ukipata nafasi ya kuomba na watoto wako,
That's why when you get chance to pray with your children, Mungu wangu,
my God, piga magoti, omba pamoja nao. Hii ni ibada yenye nguvu zaidi ya kuja kwenye haya mamia ya watu hapa.
kneel down, pray with them. This is
Kwenye familia ndio mahali ambapo Mungu aliweka mfumo
in the family. It's a place that God creates a system to manifest very wide.
wa kujifunua kwa upana. Nne na mwisho,
The fourth and last.
ni muhimu kuombea familia kwa sababu ya mfumo
It's so important to pray for the family because of the system that God has put.
ambao Mungu ameuweka. Unaitwa mfumo wa kichwa cha familia
It's a system of the head of the family
ama lango la kifamilia.
or the door of the family.
Kila familia lazima inapaswa kuwa na sauti,
Every family, it must have a spoken person.
ama kila familia lazima iwe na lango,
But any family, it has to have a door.
na kila familia
But any family, it must to have a judge.
lazima iwe na mwamuzi. Sasa kwa sababu hii ni lazima kuombea familia.
For this reason, we have to pray for the family.
Aina ya mfumo ambao Mungu ameutengeneza.
The kind of the system that God has created.
Hivi unajua kwa kukosea Adamu mtu wa kwanza hadi sisi tukaharibikiwa.
Do you know a mistake of the Adam, we are destroyed.
Kwa sababu kiroho Adamu alikuwa ni sauti yetu.
Because spiritual Adam was our voice.
Kiroho Adamu alikuwa ni baba yetu, na ndio maana tunaitwa wanadamu.
Spiritual Adam is called our father. That's what we called a man.
Unanisikia kitu nasema?
Amen.
Na kinachotokea hapa ni nini?
What's happening here is this.
Kuna aina ya mfumo
There's a certain kind of the system
ambao Mungu ameuweka, unaitwa mfumo wa kichwa
that God has created. Is called a system of the head.
ama unaitwa mfumo wa lango.
Or it's called a system of the door.
Hapa ni mahali ambapo
This is a place that
mtu anachaguliwa katikati ya familia,
a person has been chosen among to the family, either by God
ama na Mungu ama katikati ya wanafamilia, alafu anakuwa sauti ya hiyo familia.
or among to the family, and it become a voice of that family.
Anaweza kupatanisha,
It can reconcile people.
anaweza kuonya, anaweza kufundisha, anaweza kuikusanya familia.
It can warn people. He can teach people. He can gather the family.
Sasa adui anachokifanya ni nini?
What enemy can do,
Kuna familia ambazo adui amesababisha hazina hao watu kabisa, hazina sauti.
there's a family that's enemy called that they don't have those kind of people.
Wakikutana kwenye misiba ndo wanaanza kuchagua nani ataongea, huyu hapa.
When they meet in the funeral, that they start choosing who's going to speak.
Kwa hiyo wakikutana kwenye msiba, wewe ndo utakuwa unaongea, sawa sawa.
They meet in the funeral, you're going to speak for person.
Baada ya msiba kila mtu anaenda anapotakiwa kwenda.
After funeral, a person go wherever they have to go.
Wengine wanakutana kwenye harusi,
Some they meet in the wedding.
Ndo wananyanyua nani wa kuongea naye? Wewe.
There is who can speak.
Kwa nini hawajasimamishiwa mtu?
Because no one has stand.
Zaburi sura ya 24.
Psalm 24.
Zaburi sura ya 24 ule mstari wa 7.
Psalm 24, verse 7.
Inueni enyi malango ya milele,
Lift up your head, O you the gates.
mfalme wa utukufu apate kuingia.
A King of glory shall come in.
Ni nani mfalme wa utukufu?
Who is a King of glory?
Ni Bwana mwenye nguvu hodari,
Lord who is powerful.
Bwana hodari wa vita.
Lord is strong.
Angalia mstari wa 9.
Look there, verse 9.
Anasema inueni vichwa vyenu
Lift up to your head, you gate, and
enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele.
lift up your everlasting door.
Anachokifanya shetani haraka,
What the Satan does quickly,
huwa anasimama na malango,
he always standing with the doors.
anasimama na vichwa.
He's standing with the heads.
Baba ambaye anatakiwa asimame afundishe familia yake kuhusu Mungu
A father that's supposed to teach his family regarding God become a drunk.
ndo anakuwa mlevi. Baba ambaye anatakiwa asimame afundishe familia yake kufanya kazi kwa bidii
A man that's stand to teach his family to work very hard
ndo anakuwa mpumbavu kuliko watu wote.
will become a foolish more than anyone.
Mama anakuwa yeye ndo anateseka.
A mother's going through a freight.
Kwa sababu gani?
Why?
Ni adui ameshika kichwa.
Enemy has hold the head.
Kuna aina ya upinzani unakutana nao
There's a kind of obstacle that's meeting because of the door, because of this voice of the family.
kwa sababu ya lango, kwa sababu ya sauti ya familia yenu. Shetani anamfunga yeye.
Satan is holding him.
Yeye ndo anatakiwa waongoze kwenye kumtafuta Mungu,
He's supposed to lead to seek God.
badala yake ndo anaongoza kwa waganga wa kienyeji.
Instead, he's leading to the witch doctor.
Yeye ndo anatakiwa awafundishe namna ya kutembea na Mungu,
The one that's supposed to teach the way to walk with God.
badala yake yeye ndo anawafarakanisha na huyo Mungu.
Instead, he's going against that God.
Wanashusha imani yenu,
To overcome your faith,
wanashusha imani yenu, wanaikatisha tamaa imani yenu, alafu unajikuta mahali ambapo huna cha kufanya.
they bring your faith down. They cut off your faith. You find area that you don't have anything to do.
Kwa nini?
Why?
Lango limekamatwa, sauti ya familia imekamatwa, ama ikafungwa.
The door has been arrested. A voice of the family has been arrested. It's either it's hold, it can be hold.
Inaweza ikafungwa, ama hilo lango linaweza likapumbazwa.
Hold.
Akili zimekamatwa.
The mind has been arrested.
Sasa kama kiongozi wa familia amekamatwa
If a leader of the family has been arrested or has been attacked, who's going to save others?
ama amenaswa, nani atamuokoa mwingine? Lazima ujue, lazima ujue.
You have to know. You have to know.
Ni muhimu sana kuombea familia kwa sababu ya mfumo
It's so important to pray for the family because of the system that God has put there.
ambao Yesu ameuweka, ambao ni mfumo unaitwa mfumo wa kichwa.
That's a system.
Baba, asante kwa kuwaleta watoto wako hapa. Asante kwa nguvu zako. Hizi ni familia. Kwa kadi walivyosimama, anza kupita na kufungua. Ninakata minyororo zilizofunga familia. Pepo, mizimu, laana, toka, achia. Get out! Roho iliyokalia familia, hao wanaoanguka lete huku mbele. Get out! Nguvu ya kuzimu iliyoshika familia, miungu ya ukoo, miungu ya ukoo, miungu ya ukoo inayozuia mafanikio, inazuia msipige hatua. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto. Fire everywhere. Achia malango, achia malango, achia malango. Shetani, achia malango. Familia yako ifunguliwe, familia yako ifunguliwe. Na komboa kila aliyeandikwa kwenye hiyo karatasi, kuanzia aliye wa kwanza. Come on. Ninaona malaika wa Mungu mwenye upanga wa moto. Alafu ninaona kwenye ulimwengu wa roho akifungua mageti mengine, naona anayakata. Kuna familia zinaenda kukutana breakthrough. Kuna mpenyo wa ndoa unaachiliwa. Kuna mpenyo wa huduma, saidia watu. Kuna mpenyo wa huduma unaachiliwa. Kuna mpenyo naona, maana kamba zinakatwa, kamba zinakatwa, saidia hao. Kamba zinakatwa, kamba za kiuchumi, kamba za uchumi, kamba ya uzao inakatika, inakatika, inakatika. Hiyo kamba inakatwa.
Jesus. Ninamkomboa mume wako aliyetekwa ufahamu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakomboa dada yako aliyetekwa ufahamu kwa jina la Yesu aliye hai. Dada yako aliyetekwa ufahamu. Ninaona familia ambazo Mungu anainua makuhani. Mungu anainua makuhani. Mungu anainua makuhani. Huyo hapo anainua watumishi wake. Nakwambia ndugu zako wamekaa kwenye dini vya kutosha. Na waita kwenye wokovu sasa. Na waita kwenye wokovu sasa. Njoo uokolewe. Njoo uokolewe. Parusha kataya. Parusha kataya. Ninaona familia ambayo imekwamishwa kielimu. Wamewekewa mipaka kwenye elimu. Ninavyoongea sasa wanafunguliwa elimu zao. Tash, tash, tash. Ninaona familia ambayo wamezuiwa uzao, wamezuiwa uzao. Shetani anazuia wasiwe na uzao. Ndugu zao wote wanapata uzao kwa shida. Katika jina la Yesu, matumbo yenu yanafunguliwa. Pokea uzao, pokea uzao, pokea uzao, pokea uzao. Nimefungua biashara yenu, nimefungua uzao wenu, nimefungua watoto wenu. Nenda ukatajirike, nenda ukamtumikie Bwana. Na wafungulia makuhani, na wafungulia watumishi kwenye kizazi chenu. Watoto wenu wataolewa, watoto wenu wataoa, watoto wenu watasoma, mtakuwa na uzao. Receive it in the name of Jesus.
Namshukuru Mungu nimemaliza masomo yangu ya degree mwaka huu. Namshukuru Mungu pia nimepona vidonda vya tumbo vilivyonitesa toka nikiwa mdogo.
Toka mdogo.
Toka mdogo nilikuwa naumwa hata form 4 ile wiki tatu kwenda NECTA nilirudishwa nyumbani, na hiyo shule ilikuwa ni vigumu sana sister kukuruhusu wewe uende nyumbani.
Aha. Aha. Mm.
Kwa wakaona yani nimeshikwa kwenye hali mbaya, nikabidi nipewe niende nyumbani nikatibiwe, alafu ndo nirudi kuendelea na mtihani, yani kuendelea na kujiandaa na mtihani.
Mm. Mm.
Na vimenitesa sana nikiwa nakaribia mitihani, naumwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa siwezi kufunga, nikifunga tu nasikia yani gesi inajaa tumboni.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka kuna siku baba alisema wanaokuja hapa kuombewa waje kushuhudia hapa mbele.
Mm.
Nilikuja hapa nikaomba, ukanigusa, ukaniambia wewe haumwi, kuna mtu anapambana na imani yako.
Mm.
Tokea siku hiyo yani nafunga hata siku mbili sisikii chochote.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi hapa.
Kwa jina naitwa Lucia Onoli, natokea Kibaha.
Unatokea wapi? Kibaha.
Ndiyo.
Nini Yesu amefanya?
Nikaja hapa nikawa naumwa, nikafika hapa mbele ukaniombea.
Mm.
Kuniombea kila ninavyokuja naandika karatasi ya mume wangu, naandika jina la mume wangu naliweka hapa madhabahu.
Kila ukija wewe jalishi ulishaandika, unaandika tena unaweka.
Ndiyo.
Aha.
Kila Jumapili ninavyokuja naandika jina naweka hapo la mume wangu.
Oh.
Kila ninavyokuja. Juzi Ijumaa akanipigia simu. Hapo ndani ya miaka 8 hakuna mawasiliano, hakuna nini. Juzi Jumapili akanipigia simu akaniambia nakuja mke wangu. Kweli juzi ile Ijumaa akaja. Kwa hiyo hapa leo sasa hivi yupo.
Amen.
Yuko nyumbani au uko naye hapa?
Yupo hapa.
Umekuja naye hadi hapa.
Ndiyo.
Amen.
Ninamshukuru Mungu, nilikuwa nateswa sana na tumbo. Vidonda vya tumbo vilikuwa vinanitesa sana zamani, lakini ikafika mahali vikawa vimepona, then vikarudia katika hali ngumu sana. Nikawa nateswa kiasi kwamba nikiingia ibadani nakosa amani, nakosa furaha. Siku moja nikamwambia Mungu, ukiniponya nitatoa ushuhuda. Haleluya. Siku hiyo nikatoka mbele, baba akasema yeyote ambaye yuko tayari kuponywa na atatoa ushuhuda aje mbele. Nikatoka na siku hiyo nilipona. Haleluya.
Amen.
Huduma ya RGCM yaani maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.